Niko kwenye ground ya Dabe kama gisi unavyoona, tunamaliza kuangalia mchezo wetu mzuri sana. Ilikuwa ni game ya Young Talents na Mponela, lakini aliyebuka na ushindi hapa ni Young Talents, goli 3-0. Can you imagine that? Na hapa niko na team doctor. Team doctor wa timu ya Kalembelembe. Bwana vipi?
Safi sana kabisa.
Bwana kwema.
Kwema kabisa yani.
Game ya kufuatia mtakumbana na nani?
Tuko na UVIRA SPORT.
Matumaini yako ni nini?
Nawaambia wajipange kabisa kwa sababu hiki gisi huyu anatoka, yani sisi ndio tuko nacho kabisa.
Wewe mtacheza siku gani?
Tunacheza Saturday hapa.
Saturday.
Yeah.
Bwana, unaambia nini mashabiki wa Kalembelembe?
Mashabiki wa Kalembelembe waweke moyo staff yani. Timu hii na hii kombe tunaichukua kama kawaida kwa sababu Uvira tunamfungisha virago anaenda kabisa yani.
Kwani unajua kama kuna baadhi ya mashabiki wa Kalembelembe kulingana na gisi game mlikuwa kucheza hapa na Heroes walivunjika moyo. Kwa nini sasa mtakwenda kuwaambia leo hivi kusema kwamba wasivunjike moyo? Kuna vitu ambavyo mlibadilisha?
Ndio ubadilisho upo kwa sababu tulikuwa na mainjury na kwa sasa hivi wamesharudi.
Pata kwala hapana elimu ngali watoto angalia pale pale. Sana huko hapa.
Kwa hiyo wategemee game nzuri tu hapo Samedi. Tunajua Uvira timu yenye ilikuwa inatusumbua sana ni hii ya Mponela, lakini gisi leo amekuja virago, basi hatuna wasi tena.
Wewe acha msimulumizi mwenzenu tunaye Afrika kisi unakuyaka. Ni unaangalia magumu.
Sasa kwa nini timu ya Mponela inasumbua sana lakini Young Talent inampiga kama vile watoto wadogo? Yaani sijaelewa hapo kitu.
Ni kweli kabisa, kwa sababu Mponela alikuwa na game kubwa sana jana na hisi wamechoka, ndio kwa sababu wameachia hii game hivi kiulaini sana kabisa. Hata na sisi pia tunashangaa.
Eske haiwezi kutokea kwa sababu Young Talent ina viwango vikubwa kuzidia Mponela, ndio maana leo ameangushwa.
Hapana, Young Talent hawezi zidia Mponela kwa sababu Mponela ni timu kubwa. Kwanza iko Premier, Talent haijawahi kuingia hata Premier. Yeah. Kwa hiyo Mponela ni timu kubwa sana kabisa.
Na kulingana na mashabiki ambao wanatufuatilia, una matumaini, unasema kwamba mtapiga kama vile goli ngapi?
Uvira waga tokea tunaanzia na tokea tunaundwa timu ya Kalembelembe, Uvira tujawahi kumpiga chini ya goli 5 kushuka. Uvira waga tunamkunguta kabisa, yani kama gisi wanajua sisi ni wakubwa wao, najua gisi waga tunawashenyenta kabisa.
Unajua kama vile sisi watangazaji tuko wasutwa kwa sababu kutembea tembea kwetu hadharani huko tulisikia kwamba kusema kwamba watafanya coalition ili Kalembelembe itoke kwenye hii
Kweli Kalembelembe ni timu kubwa, na kama ni timu kubwa waga tukicheza tu waga wanaenda kwa selection. Tunakuwa tuko tunacheza ndio na selection ya kambi yote. Kwa sababu timu zingine zote zinaenda nyuma ile timu, alafu tunapambana, lakini kutokana na ukubwa wetu tunakuwa na waaibisha tu.
Na kulingana na game ambayo ilikuwa kuisha hapa kati ya Heroes na Kalembelembe, kuna coalition yote ambayo mlikuwa kuchekia kama ilifanyika au ilikuwa ni upungufu tu wa mchezo ambao ulikuwa umefanyika?
Ni kweli unajua waga wanasemaga dawa ichezagi lakini inasaidiaga. Sisi tulicheza kama kisi tunacheza kiutu uzima na hatukufanya kivyote kile, lakini Heroes tulisikia kama walikuwa wanaenda wenda huku na huku, lakini basi watoto ni watoto tu, na sisi mkubwa ni mkubwa.
Uende watu wa uenda tuangalia mtu anafanya
Unajua kofi ya mtu mkubwa waga ikikupata. Ndio hivyo tena, ndugu mtangazaji.
Ndio, asante sana. Ndio, kofi la mtu mkubwa likipata tu hivi ni lazima itie hata vidole, yani itaacha na alama. Kwa hiyo ni kusema tu kwamba kulingana na wale ambao tufuatilia kwenye Lameck TV, unaitwa nani?
Komo.
Mimi naitwa Kidiaba kwa sababu mimi nilikuwa ni goalkeeper wa zamani wa Kalembelembe, kwa sasa niko team doctor. Yeah.
Bwana, huyu ndiye team doctor wa timu ya Kalembelembe na iko na confidence ya kusema kwamba ni lazima timu ya game ya Saturday watakumbuka na ushindi. Yaani huyu ambaye ni UVIRA SPORT atakwenda kushuhudia kichapo kama jinsi ulivyomsikia, sio mimi bali ni yeye. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia siku ya posho, tutaendelea kuonesha kile ambacho kenye team doctor alikwenda kuongea kama ni kweli sahihi au sio sahihi. Asante. Remember, this is Lameck TV, the voice that moves the world. Thank you.
Yes.